WanawakeLive.
Ninaitwa Dr. John Jingu, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Niko hapa Kikombo. Kikombo ni makao ya taifa ya watoto walio katika mazingira magumu. Makao haya tumeyajenga serikali kwa kushirikiana na shirika la Abbott Fund na lina jumla ya majengo 40 ambayo yana shughuli mbalimbali. Kuna jengo la utawala, kuna majengo ya zahanati, kuna shule ya watoto, kuna mabweni, kuna karakana na vitu mbalimbali. Sasa kesho ni siku maalum kwa ajili ya makao haya ya watoto. Ni siku maalum kwa sababu kesho Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isidore Mpango atakuja hapa kuzindua makao haya ili yaweze kutumika rasmi. Sasa hivi yameshaanza kutumika, lakini kesho ndio uzinduzi rasmi. Na siku hii ni maalum kwa sababu moja, kesho ni siku ya kimataifa ya mtoto wa Afrika, na ni siku ambayo tunakumbuka jinsi watoto walivyofanyiwa ukatili na utawala wa makaburu kule Afrika Kusini. Sasa dunia kupitia azimio la Umoja wa Afrika tumekubaliana kwamba siku hii tutakuwa tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Kwa ni hapa hapa pia sisi kama taifa tutakuwa tunaadhimisha siku hiyo, lakini kwa namna pekee maadhimisho hayo yataendana na uzinduzi wa makao haya ya watoto. Lengo hasa la kuwa na makao haya ya watoto ni kwamba katika jamii wakati fulani watoto wanajikuta katika mazingira magumu. Mathalan wengine wajikuta wamefiwa na wazazi wao, au kwa sababu moja ama nyingine hawana mtu wa kuwalea. Mathalan unakuta labda na mzazi mmoja na mzazi huyo labda amejikuta yuko amefungwa na yuko katika mazingira ambayo hakuna mwanajamii anaweza akamhudumia. Sasa watoto hawa ambao kwenye mazingira magumu kwa sababu mbalimbali, hatuwaachi tu wakazagaa mitaani. Tunawachukua, tunakuja kukaa nao hapa. Wale ambao wanahitaji kufanyiwa marekebisho ya tabia, tunafanya marekebisho ya tabia hapa. Wale ambao wanahitaji kutangamanishwa na jamii, tunafanya zoezi hilo. Lakini wale ambao wanahitaji kufundishwa ujuzi wa aina mbalimbali, basi hapa tuna karakana ambayo tutawafundisha ujuzi wa aina mbalimbali kulingana na talanta zao na vipawa vyao. Wale wa kwenda shule tunawapeleka shule, ili mwisho wa siku sasa wao na wenyewe waweze kuwa ni raia wazuri katika nchi yao, lakini wao ni wanajamii ambao wanafiti vizuri katika jamii yao. Ndio hasa kazi kubwa ambayo tunaifanya hapa. Na makao haya ni ya aina yake, ni makao ambayo kwa kweli ni makubwa, yana kila kitu ambacho mtoto anahitaji. Kwa hiyo mtoto akitoka hapa atakuwa amekamilika kwa nyanja zote, atakuwa tumeshampika, ameiva na anaweza kafiti kwenye jamii. Mtoto akiingia hapa siku ya kwanza, anaingia na mpango wa kumtangamanisha na jamii. Yaani yeyote, mtoto yeyote, kila mtoto, sasa hivi tuna watoto 28 hapa. Na kituo hiki kina uwezo wa kuchukua watoto 280 kwa wakati mmoja. Lakini watoto wote hao, kila mmoja ana mpango wake wa kumtangamanisha na jamii. Uzuri katika jamii yetu, familia zetu ni zile wazungu wanasema ni extended, ni pana. Baba, mama, shangazi, mjomba na kuendelea. Kwa hiyo lakini pia hata kama hao kuna upungufu katika hao, maana wakati mwingine tunakuta watoto ambao hata hao ndugu waliopo pengine hawapo katika mazingira mazuri sana ya kumlea mtoto, basi kuna watu ambao huwa wana hiari ya kuwachukua watoto hao na kuwalea. Tunawaita watu wa kuaminika, au kwa Kiingereza wanaitwa fit persons. Kwa hiyo mtoto akiingia hapa anaingia na mpango huo, tunajua huyu siku gani, ni lini tutampeleka katika jamii, ama kwa ndugu zake, ama kama hao ndugu hawapo basi kwa hao watu wa kuaminika. Kwa hiyo haiwezi ku encourage, lakini pia kwa sababu wanalelewa na wanalijua hilo, wanakuzwa katika namna hiyo kwamba hapa si mahali pa kudumu, hapa si kwao, hapa ni njia ya kupita tu ya kuwaandaa katika kufiti katika jamii kama muktadha huo. Sasa hilo ni moja ambalo umeniuliza. Lakini je, vituo vingine? Bahati nzuri wizara yetu ndio pia inahusika na kusimamia, kusajili vituo vya namna hii. Kwa hiyo tunahimiza na kuwasisitiza wenzetu ambao kwa moyo wao mzuri kabisa wanaamua kujitolea kuanzisha makao ya watoto kama haya, basi wajitahidi, moja, wawe na vifaa vyote muhimu vya kuwasaidia watoto Kukua vizuri, kukua katika nyanja zote, kimwili, kifikra, kisaikolojia na hali kadhalika, lakini pia hata kimaono. Sasa hilo ni moja. Lakini la pili, watoto wakiingia katika makao hao pale sio sehemu ya kudumu. Lazima kuwe na mpango wa kuwapeleka katika jamii. Na kwa hili serikali kupitia wizara yetu ina jukumu na inafurahi kwamba huwa tunashirikiana na wenye makao kuwabainisha baadhi ya watu ambao wako tayari kuwachukua hawa watoto kwa njia ya kuasili, lakini kwa njia kupitia hawa watu ambao nimesema ni watu wa kuaminika. Kuna tofauti mtu wa kuaminika na mtu na kwa asili. Kwa asili anamchukua anakuwa ni mtoto wake moja kwa moja. Yaani huyo anakuwa ni mtoto wake moja kwa moja. Tofauti ni kwamba yeye hajamzaa moja kwa moja kibiolojia, lakini ameamua kumwasili. Kiingereza wanasema adoption. Lakini hawa watu wa kuaminika, yeye hana lengo la kumfanya kuwa ni mtoto wake moja kwa moja, isipokuwa anachukua jukumu la kumlea na kumtunza. Pale atakapokuwa na uwezo wa kujitegemea, basi anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunawaasa wenzetu ambao wanaendesha vituo kama hivi, basi tushirikiane kwa pamoja ili watoto wasikae huko moja kwa moja. Maana wakikaa huko moja kwa moja watakuwa ni watu ambao baadaye hawatakaa waweze kufiti vizuri katika jamii. Mwisho wa siku tunasema, na kulingana na sera zetu, mahali pazuri kabisa na mwafaka kwa mtoto kukua ni katika familia yake, katika jamii yake. Tuwajali watoto, tuwapende watoto, tuwatunze watoto. Na kikubwa kabisa ambacho ningeweza kuwaasa wanajamii kwa siku ya kesho, siku maalum kwa ajili ya kumkumbuka mtoto wa Kiafrika, lakini hasa tukizingatia historia yake. Historia nimesema ni ukatili waliofanyiwa watoto kule Afrika Kusini na utawala wa makaburu. Tupigane na ukatili dhidi ya watoto. Sasa hivi tunashuhudia vitendo mbalimbali vya ukatili dhidi ya watoto. Kuna ukatili wa aina nyingi tu, wa kimwili, wa kibiolojia, kimaono, uko wa aina nyingi. Ukatili wa kimitandao. Sasa huo ukatili unaharibu watoto wetu ambao ndio msingi wa jamii yetu, ambao hawa ndio jamii ya leo na kesho. Kwa wote tuungane, tupambane na ukatili dhidi ya watoto kwa namna zake mbalimbali. Niwaombe wanajamii, pale ambapo yanatokea matukio ya ukatili dhidi ya watoto, tutoe ushirikiano kwa vyombo vya dola. Maana kuna changamoto kubwa ambayo tunaiona na ipo ni kwamba baadhi ya wanajamii wanasita kutoa ushirikiano kwa wenzetu wa vyombo vya dola, hususan polisi na waendesha mashtaka, hasa inapokuja swala la kutoa ushahidi pale ambapo ukatili dhidi ya watoto umefanyika. Tujue tukifanya hivyo tunashiriki kwenye dhambi mbaya sana ambayo inamdhulumu ule mtoto haki yake kukua vizuri, lakini unaidhulumu jamii kwa sababu unaifanya jamii sasa ikae na mtu ambaye ana majeraha. Na majeraha haya wakati mwingine si ya kimwili tu, yanakuwa pia ni jeraha katika nafsi. Mtu aliyejeruhiwa katika nafsi anakuwa shida katika jamii. Kwa hiyo tuwalee, tuwatunze watoto wetu wakue vizuri ili jamii yetu iweze kuendelea kuwa vizuri.
WanawakeLive.